Kurahisisha ule mlolongo wa manunuzi ya serikali. Wengine wanataka kuingia, lakini unaambiwa lazima uende PPRA ukashindanishwe, lazima uende. Pesa yangu nimeshakaa na bodi yangu, nimeomba ruhusa, wametoa ruhusa, chukua fedha kaekeze, na kuja serikalini, njoo kwanza PPRA, njoo kwanza sijui wapi. Tupunguze hiyo milolongo. Mtu wa hazina upo, TRA upo, unanisikia, na wengine wanahusika na hayo. Tupunguzeni hiyo milolongo ili tukasave kule majengo yajengwe. Pesa ipo, majengo yakajengwe. Kwa hiyo tupunguze hiyo milolongo, hili tumeshaanza kulifanyia kazi, lakini nashukuru kwamba kamati nayo imeliona. Jengo la Dar es Salaam, kaeni muangalie njia nzuri ambayo linaweza kuendelezwa au likabidhiwe wapi hasa. Ndio ni jengo la foreign, lakini je, foreign wana matumizi nalo yepi? Kuna mambo mengi yanatokea. Ni jengo la foreign sawa, limejengwa na Wachina sawa, mali ya TBA, ni jengo la serikali. Kwa linaweza likatumika vingine vyovyote vile. Kama foreign watakuwa hawana matumizi lao. Lakini kama wana matumizi nalo, waendelee kukabidhiwa, waendelee kulitumia. Kujitangaza, branding. Nikwambie ni nini? Kujitangaza, Unforgettable Tanzania. Sijui Tanzania Land of Kilimanjaro nani nani na nani. Sijui Tanzania smiling sijui kitu gani. Tumeyasema yote, hakuna tulipofika. Tulipoteza mapesa tu. Kuleta watu na kuinua nchi ni kufanya kazi. Tukifanya kazi vizuri, watu watakuja Tanzania na nchi itanyanyuka. Tukijenga uchumi wetu vizuri, tukifanya sijui mambo ya demokrasia sijui kitu gani vizuri, tutanyanyuka tu. Kwani sasa hivi tuna brandi? Labda ndio hiyo Land of Kilimanjaro, Zanzibar na Serengeti ndio brandi yetu tunakwenda nayo kwenye utalii. Lakini huku kwengine hatuna brandi, lakini tunanyanyuka vizuri. Sasa sisemi tusijibrandi, tujibrandi, lakini sio ndio konsani kubwa na mapesa kutengwa. Mimi nakumbuka kulikuja hapa jambo la kubrandi Tanzania, tukatumia mapesa chungu mzima. Outcome yake, mimi nakumbuka nilikuwa kwenye sekta ya utalii Zanzibar, tukatumia si chini ya dola 750 sijui wakati ule mwaka 2005, 2010. Hizo ni nyingi sana. Tumekwenda kutangazwa CNN second ngapi sijui kwa siku, kwa mwezi mmoja, dola 750 milioni 750. Lakini hatukupata Wamarekani wa kiasi hicho, tuliwapata? Hatukupata. Huo utalii tuliokwenda kuutangaza haukukuwa kiasi hicho. Bora hata ile pesa tungeiweka kwenye mahoteli tungekuwa tumefanya la maana. Sasa mimi niseme kutangaza ndio sawa, twendeni, lakini tufanyeni kazi kwa bidii, tujenge uchumi, nchi iwe salama, twende hivyo, tutajulikana tu. Kwa tutatumia nguvu ndogo kwenye kujitangaza kuliko vile tunavyodhania. Branding ni mapesa tele, na ukishirika na mashirika ya nje huko yanakuja, sisi tuko tayari kufanyeni branding, tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi, dola milioni hizo. Kujitangaza, tufanyeni tu kazi, tutajulikana. Diaspora sawa. Ripoti imesema uraia pacha bado, lakini nadhani hili suala la hadhi maalum lilishapita kwenye baraza la mawaziri, si ndio? Sasa ni utekelezaji tu na sheria zinaenda bungeni. Kwa hiyo tuko vizuri. Lugha ya Kiswahili, sawa, tunaendelea vizuri. Na juzi nilikuwa na maprofesa, ma vice chancellor wa vyuo vyote vya Tanzania, na kila chuo kulikuwa kuna component ya lugha ya Kiswahili. Kwa nadhani hili jambo linataka tu coordination. Kunataka coordination ili tuende nalo vizuri. Sasa kuhusu taasisi mbalimbali zilizoko hapa, AICC. AICC msajili wa hazina yupo, nadhani tuisaidie kidogo Tuipe hadhi ya kusimama yenyewe, japo itakuwa chini ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini tuipe hadhi ya kusimama yenyewe, iweze kujipanga, iweze kukopa, iweze kujenga majengo mengine, iendeshe mikutano, ijilipe. Lakini ikitegemea kila senti ya AICC itoke serikalini, tutachelewa, tutachelewa sana. Lakini tukisimamisha yenyewe na tukiipa hadhi, ikaweza kukopa, ikaweza kujijengea majengo. Sasa hivi Arusha kwa mfano, mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba sijui wa nane, wa saba, nimekwenda Arusha mara 5 mpaka nimechoka. Naambia watu wangu, sabora tuhamie huko huko. Mikutano kila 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 kila. Mwezi uliopita mikutano, mwezi ujao sijui na majaji wa kimataifa sijui wa Afrika, sijui kuna nani wa Afrika wanaku, yani mikutano kila leo. Jana tulikuwa na juzi tulikuwa kwenye mkutano wa wafanyabiashara, tumekwenda na watu wa sekta ya mapambo sijui arts na nini. Mustafa Hassan Ali anasema mimi sekta yangu ni MICE, kuita mikutano Tanzania. Anaambia mama, sina la kulalamika, lalamiko langu ni moja tu, hebu punguzeni kidogo mikutano, hatulali. Anasema Arusha, Zanzibar, kila leo ni mikutano, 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 hatulali, lakini tunakushukuru, tunakushukuru, umefungua umenini, mikutano sasa inakuja. Kwa hiyo watafanya kazi nzuri sana, watafanya biashara nzuri sana. Isimame ifanye biashara, lakini mshahara utoke serikalini, taa limepasuka serikalini, kapeti limechunika serikalini, choo kimeharibika serikalini. Tutaiona mikutano inaenda sehemu nyingine, haiendi pale tunapoikusudia. Na hiyo sio ya AICC Arusha peke yake, hata hawa hata nani. Kulikuwa kuna pendekezo wa kusema hebu tuunde kitengo cha kushughulikia haya maeneo. AICC hapa sijui ndio anaitwa nini, Mwalimu Nyerere, kwengine kokote kutaka kujitokeza kushughulikia huko, na kushughulikia kwenyewe sio kutegemewe, kusimamiwe. Haya maeneo yawezeshwe, yaweze kujifanyia biashara yenyewe kwa njia yoyote ile, basi yawezeshwe. APRM kamati imetuambia haiko kisheria wala haina kanuni au miongozo. Ni kitu kimepitishwa na AU, tumekichukua, tumekileta na tumefanya zoezi la kwanza la kujitathmini wenyewe, tukajipeleka AU wakatuangalia. Mwaka gani? Nadhani itakuwa 2012, 13, 14 huko. Lakini nataka niwaambie nchi zilizofanya hilo zoezi ndani ya AU ni chache sana. Chache sana, kuna nchi hazijajishika kabisa. Lakini leo naletewa demand kwamba tunatakiwa kwenda raundi ya pili ya APRM. Tunamfanyia nani? Tunamfanyia nani? Mimi sipingani na hichi kitengo, lakini badala ya kuitwa APRM kwamba African Pure Peer Review Mechanism, tunaweza tukakiita Tanzania sijui nini Review Mechanism, tukajikagua wenyewe ndani, na hiki kitengo tukakipa watu wenye uwezo tu, kikakaa kikatukagua wenyewe humu ndani. Demokrasia tunafanyaje? Good governance tukoje? Sijui kwenye nini tukoje? Vyombo vyetu vya jinai vikoje? Sijui nani tukoje? Ikatoa ripoti tukajua wenyewe humu ndani yetu. Tukazitumia ripoti hizo kuandika nje kwamba jamani, sisi kwenye hili tuko hivi, kwenye hii tuko kiwango hiki, hiki tuko percentage hii, tuko vizuri, ripoti ya vizuri ya ukweli kabisa. Lakini mambo ya kujikagua halafu tunakwenda jamani, si Tanzania tuko hivi, good governance tuna asilimia 20, sijui nini gani tuna, kwa faida ya nani? Yetu au ya nani? Tunamfanyia nani? Mbona wengine hawafanyi? Hawafanyi. Katizameni rekodi za AU. Hawafanyi. Nchi chache sana tumefanya. Kwa mimi napenda hichi kitengo kiwepo, lakini tujikague wenyewe. Ripoti zile tuzitumie sasa wenyewe kuandika ripoti zetu za utekelezaji wa yale yanayosemwa kwenye AU, kwenye Umoja Mataifa, kwenye nini, jamani sisi tuko hivi, lakini kitengo kitusaidie kujikagua wenyewe huko.
Tujikague wenyewe alafu tu nini. Hawa peers wetu wengine hawajikagui. Tunajifunua sie tu kila siku. Tutizameni hivi ndo tulivyo. Ndugu zangu, ripoti hii ukiangalia imetoa mapendekezo ya aina tatu. Kwanza, wizara yenyewe. Kuna mapendekezo humu wizara mnahusika moja kwa moja, mkakae mjipange muyafanyie kazi. Lakini kuna mapendekezo wizara wenyewe hamtaweza kuyafanyia kazi. Lakini upande wa pili yetu serikali, serikali kuu, kuna mapendekezo na sisi tumeelekezewa huku tuyafanyie kazi. Lakini upande wa tatu serikalini huko huko, wizara za kisekta nyingine zimeguswaguswa huku katika mapendekezo yaliyotolewa. Kwa hiyo ukiangalia, lakini pia imegusa masuala ya kisera, kisheria na miongozo mbalimbali yameguswaguswa huku, ili twende hivi, lakini sheria zibadilike, sera ibadilike, sera ingize hiki, sera itoe hiki, yameguswa. Na pengine sio sera moja, tukienda kuifanyia kazi kikweli kweli hii ripoti sio sera moja ya mambo ya nje moja, lakini na sera mbalimbali nyingine itabidi ziguswe. Kwa maana hiyo, hii taarifa, hii ripoti imezaa kazi nyingine, imezaa kazi nyingine ambayo CS peke yako na watu wako hamtoweza kuifanya. Kwa hiyo nendeni kaitizameni kwa undani, muangalie hizo kazi nyingine zinataka kuenda vipi. Kwa jicho langu, kuna kamati nyingine zaidi ya tatu humu zinatakiwa kuundwa ili kufuatilia mambo na kukaa na kuangalia kwa undani yaliyoelezwa humu ndani kwa undani, halafu watuambie hili lifanywe vipi, hili lifanywe vipi, hili lifanywe vipi. Kilichoko humu ndani ni mapendekezo tu, wizara ifanye, serikali ifanye, wizara ifanye, serikali ifanye, dira iandikwe, sera ionekane, ndio yaliyomo humu ndani. Lakini nini hasa kunatakiwa uchambuzi mwingine wa ndani, alafu ndio tutaweza kugawa sasa hawa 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 iende ikafanywe kazi. Kwa hiyo CS, tengeneza kikundi chako na wizara, muangalie, muichambue hii ripoti, muone mnakwenda kuifanyia kazi gani. Kama nilivyosema, mapendekezo mengine hapa ni dondoo za kisera ambazo zinataka kuangaliwa kwenye sera inayoandikwa sasa hivi. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme kwamba ripoti imepokelewa na tumeizindua rasmi, iende ikafanyiwe kazi. Nirudie tena kuishukuru kamati kwa kukamilisha kazi yake, ila niseme kazi ndiyo imeanza sasa ya kuisuka upya Wizara ya Mambo ya Nje kwa jina lolote litakaloitwa, lakini kuna haja ya kuisuka upya na kazi imeanza sasa. Hasa manguli wetu hao walioko hapa mbele ambao wametufanyia hii kazi, bado hamjasalimika. Kama mlishachukua kazi nyingine, hii kazi bado inaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kushirikiana katika kuisuka kamati hii, wizara hii, hasa pale tutakapokwenda kuunda hizo kamati ndogo ndogo za kufuatilia mapendekezo yaliyowekwa hapa. Baada ya kusema hayo, basi niseme asanteni kwa kunisikiliza.